Michael Innocent Jackson, Innocent Michael Innocent.
Karibu katika siku nyingine tena leo katika historia. Siku kama ya leo Agosti 24 ya mwaka wa 1993, miaka 28 iliyopita, hayati Wacko Jacko ama Michael Jackson alitumbukia katika tukio la unyanyasaji ambapo polisi nchini Marekani walianza kuchunguza madai dhidi ya tuhuma za unyanyasaji wa mtoto zilizotolewa dhidi yake na baba mzazi wa mvulana mmoja aliye na urafiki na Wacko Jacko ama Michael Jackson. Madai dhidi ya nguli huyo wa miondoko ya pop duniani, mwimbaji pia Michael Jackson, ni pamoja na kuhusishwa na kumtongoza mtoto huyo, lakini pia kufanya naye mapenzi katika shamba lake la Neverland huko Santa Barbara nchini Marekani. Inaelezwa kuwa mnamo mwaka wa 1993 daktari mmoja wa meno huko Los Angeles, Evan Handler, alimshtaki hadharani Michael Jackson kwa kumnyanyasa kingono mtoto wake huyo mwenye umri wa miaka 13, Jordan Christopher ama Jody Chandler, huku faili za kesi hiyo zikieleza kuwa uhusiano kati ya Jackson na Jordan ulielezwa kuwa ulianza mnamo Februari ya mwaka 1993, lakini vyanzo vingine navyo vilitaja uhusiano huo ulianza toka Mei 1992. Baba wa kambo wa Jordan, muuzaji maarufu wa magari David Schwartz, alimtambulisha Jordan kwa Jackson baada ya Jackson kukodisha gari kutoka kwenye duka la Schwartz, lakini inaelezwa kuwa mnamo Julai 15 Matthias Abrams, mtaalamu wa magonjwa ya akili, alituma barua kwa wakili Barry Rothman akisema kuna tuhuma inayofaa ya unyanyasaji wa kijinsia. Abrams aliandika ya kwamba ikiwa kulikuwa na madai ya unyanyasaji wa watoto, itahitajika kisheria kuwasiliana na idara ya huduma ya watoto ya kaunti ya Los Angeles. Mnamo Agosti 4, Chandler na Jordan walikutana na Jackson na Anthony Pellicano, mpelelezi wa kibinafsi wa Jackson, na Chandler alisoma barua ya Abrams, lakini pia alifungua mazungumzo ya kutatua suala hilo na pia suluhu ya kifedha. Siku ambayo madai hayo yalitangazwa kwa umma Agosti 24, tarehe kama ya leo mnamo mwaka wa 1993, Jackson alianza nguvu ya tatu ya ziara yake ya duniani na albamu yake ya Dangerous huko Bangkok. Lakini unaambiwa siku hiyo Anthony Pellicano, mpelelezi wa kibinafsi aliyeajiriwa na Jackson, naye alifanya mkutano na waandishi wa habari akimtuhumu Chandler kwa kujaribu kupora dola 20 milioni kutoka kwa Jackson, ingawa hakutaja ya kwamba Jackson alikuwa ametoa ofa kadhaa za kukanusha madai hayo. Familia ya Jackson pia ilifanya mkutano na waandishi wa habari, nayo ikasema ni imani yao sio shaka kwamba Michael alikuwa mwathiriwa wa ulafi. Mwisho wa taarifa hiyo ikieleza. Na mnamo Agosti 26 watangazaji wa Jackson nao walitoa hadharani kanda ya sauti wakiomba msamaha kwa mashabiki wake kwa kughairi onyesho lake la pili kwa siku ya pili. Kulingana na ripoti za kaunti ya DCFS, yani Department of Children and Family Services, ambayo ni idara ya watoto na huduma za familia, mnamo Agosti 26 Jordan Chandler alikuwa na tatizo la kukumbuka nyakati na tarehe za madai yake dhidi ya unyanyasaji huo. Walakini mtoto huyo alikuwa thabiti katika hadithi yake hiyo, hati moja ilieleza. Mnamo Desemba 18, 2003, Jackson alishtakiwa kwa mashtaka 7 ya unyanyasaji wa kingono wa watoto na mashtaka mawili ya kumpa wakala wa kulewesha kufanya unyanyasaji wa kingono dhidi ya mtoto. Hata hivyo, Jackson mwenyewe alikanusha madai hayo. Na Januari 31, 2005, jaji aliruhusu ushuhuda juu ya madai ya zamani pamoja na kesi ya mwaka wa 1993 yakabainishwa ikiwa mshtakiwa alikuwa na mwelekeo wa kufanya uhalifu fulani. Na baada ya mlolongo mrefu wa kesi hizo dhidi ya udhalilishaji, mashahidi na utetezi kwa ujumla, Jackson alikuja kupatikana na hatia ya mashtaka yote 14 mnamo Juni 13 ya mwaka 2005. Siku kama ya leo miaka 28 iliyopita huko nchini Marekani, hayati Wacko Jacko ama Michael Jackson, mfalme wa miondoko ya pop duniani, aliingia katika msukosuko wa aina yake katika tukio la polisi kuchunguza madai dhidi ya tuhuma za unyanyasaji za watoto zilizotolewa dhidi yake.